Julio, wewe ni kocha. Kipindi kama hiki cha usajili nataka tuzungumzie. Mara nyingi makocha huwa mnakitumia kutengeneza timu. Unafikiri ni maeneo gani ambayo kocha hasa anatakiwa kuyaangalia katika kipindi hiki cha usajili na kipi ambacho kocha hatakiwi kugigusia ambacho kinaweza kikamharibia katika kuelekea katika msimu mpya?
Sasa unajua kwa kipindi hichi kigumu kidogo kwa sababu ilikuwa corona. Baada ya corona ligi ikasimama. Ligi kuja kuresume imeisha haraka na usajili ni kutoka tarehe 1 mpaka 30. Ligi nafikiri inaanza tarehe 5. Kwa hiyo hapa pana ugumu mkubwa sana kwanza kwa timu ngeni ambazo zimeingia Premier kwenye swala la usajili, kwao inaweza kuwa ya tabu. Yaani wanatakiwa waende haraka haraka sana. Lakini sio hiyo tu, bado kuna tatizo jingine ambalo ya pre-season haipo sasa hivi, haitokuwepo kwa wale. Kwa hiyo utakuta timu iliyopanda kutoka la kwanza kuja Premier na zile za Premier zote inataka zitumie wachezaji wake au watakaowasajili kuingia kwenye ligi moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo la hatari kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwenye hilo nalo kuna ugumu, lakini kwa sababu timu kama Simba ilisajili vizuri, wanaweza wakatumia wachezaji wao wote wale wale, lakini lazima kwa wachezaji wetu wa Kitanzania the way walivyo huwa kidogo hawajitunzi vizuri sana. Kwa hiyo kwa kweli watapata tabu kidogo.
Umeizungumzia Simba na leo amemtangaza mchezaji mpya Bernard Morrison ambaye alisumbua sana akiwa Yanga. Watu wakaanza kusema nidhamu yake sio nzuri na nini, lakini Simba ambayo inasifika kuwa na nidhamu nzuri kwa wachezaji, lakini pia hata uongozi wake umetengeneza vizuri, wamemsajili Morrison. Kwako unaichukuliaje hii?
Mimi mchezaji asiye na nidhamu, kwanza kwa kile kitendo cha juzi Simba na Yanga kutoka kiwanjani, alafu baada ya kutoka kiwanjani yule mchezaji katoka nje kabisa, hakurudi pale. Mimi naangalia wachezaji wakubwa Ulaya wanatoka kwenye bench, I mean ndani, wanakaa kwenye bench, wanapewa mikono, wanapewa na majacket, wanavaa. Sasa yeye alionyesha ubora gani wa kile alichokifanya? Kiukweli mimi kama mwalimu angekuwa kwenye timu yangu, mimi ningekuwa ama niondoke mimi au abaki yeye. Hakufanya kitendo kizuri, na hasa ukichukulia yeye professional, amefanya kitendo kibaya sana ambacho akileta impact nzuri kwa wachezaji chipukizi au yeye kuonyesha kwamba mgeni kwa kile alichokifanya. Sababu mgeni lengo letu sisi kumleta aonekane ana kiwango kizuri cha juu zaidi kuliko wachezaji wetu. Aonyeshe tofauti exactly. Sasa tofauti alionyesha kutoka, manake ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwangu mimi ile sikuipenda na sikuona kwamba amefanya jambo la busara.
Lakini kusajiliwa Simba
Mimi nasema angekuwa mimi kwangu hata kumsajili nisingemsajili. Kwani kwa mfano angekufa Morrison asingecheza? Kuna wachezaji wangapi ambao wamekuwepo kwenye Simba? Mimi mmoja hapo unanioji sasa hivi kocha, lakini mimi nimecheza Simba.
kwa ubora mzuri.
Na nimecheza timu ya taifa, lakini pamoja na yote sasa hivi mimi nimekuwa mtazamaji tu Simba, sina kitu chochote. Kwa hiyo na yeye vile vile anaweza akatoka akaondoka. Mbona walikuwepo kina Kipecheche, Azam ambao walikliki vizuri, lakini sasa hivi hapo kwenye timu na hamna lolote. Sasa kwa nini yeye iwe kwake jambo yani alilofanya kwamba ni jambo jema na watu wengine kulifurahia? Mimi sijalipenda kiukweli. Mimi Julio, azi Julio sikufurahia. Anatakiwa aende akapambanie namba, sio tu Morrison. Morrison anaweza kwenda akawagalasa akawa na mpango wote na hata waliomsajili wakajuta.
Vipi upande wa pili nao Yanga usajili wao unaonekana kama wa papu papu, yani mtu yote anayepita tu Jangwani anasajiliwa.
Hizo stori za vyooni hizo kwamba hamna mtu ambaye anapita wewe Jangwani afu akakusajili. Lazima ukiona wamsajili mtu kama Waziri Junior ni mchezaji mzuri. Sasa yule mchezaji wa uwani umeona ame assist ngapi, amefunga goli ngapi? Yeah, ana uwezo. Sio Ndanda yule alikuwa anacheza Azam, amekwenda kule nani Toto amemaliza hiyo mechi ya juzi waliotolewa katia goli 2. Sasa wewe striker mzuri unaweza kucompare na mchezaji gani wa Yanga katika ma striker wale sijui nani wale wakiwemo Morrison mwenyewe kafunga goli ngapi? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wanazungumza kwa sababu wanataka kufurahisha, lakini mimi nasema Yanga hawasajili vibaya kama watu wanavyodhania.
Kitendo cha wao sasa kuacha kina Juma Abduli, kina Kelvin Yondani, wewe kwako kinakubariki?
Mimi nasema hivi, mchezaji mpira ni mchezaji anatakiwa awe na discipline. Huwezi kujua kwa nini wamemwacha. Kwenye mchezaji mzuri ni mchezaji mwenye discipline na performance nzuri. Lakini wao wenyewe waliwasajili waliokuwa wamewaacha, wanajua sababu. Inawezekana wamewaacha ama discipline mbovu au performance mbovu au uwezo wao wa kifedha ambao wao wanaotaka haukubaliani, inabidi waache. Matatu hayo, mojawapo ndio linakuwa lina impact.
Neno lako la mwisho kwa mchezaji bora ambaye ametangazwa jana ni lipi? Anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi?
Tena kwa zile zawadi zote, kama ningekuwa nachagua mimi zote ningempa Chama, kwa sababu Chama ana kila kitu. Mchezaji bora, mchezaji mwenye discipline, ana kila kitu Chama. Kwa hiyo kwa wale waliomchagua kwenye zile categories mbili, mimi nasema wamefanya kitu sahihi. Na ya tatu ile ya kuwa mmoja katika wachezaji ile best 11 ya ligi bora, wanao hata hawajakosea. Kwa kweli Chama amedeserve kufanya hivyo.
Basi sawa, hayo ni maneno ya Julio ambayo ameyazungumza kwa urefu kabisa ambao tumezungumza naye hapa. Umemsikia amezungumza kiufundi, lakini pia ametoa mtazamo wake juu ya usajili wa ligi kuu na nini ambacho anahisi kifanyike katika msimu unaofuata wa Nifuate. SamKiba Foundation wanachotakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba hii Nifuate inakuwa na msisimko ule ambao wengi wanategemea kuona. Mimi naitwa Tagato, kama ambavyo nimekujuza mengi ambayo yatatokea hapa utakuwa ukiyapata moja kwa moja kupitia Daily News Digital.